Washuhudie Jumapili. Hata Jumapili haitakuwa imefika. Unajua tuko mwezi wa 5, na mimi maana tunatembea prophetic na peana siku 5. Ikifika Ijumaa, kuna watu kijiji chao watazika zaidi ya watu watatu, wengine watazika zaidi ya watu wawili, wengine wamekuwa niambia Apostle, unajua nini? Leo nitachelewa kidogo, maana tuko na matanga. Ukisikia matanga zingine, jua ni wale wa kijiji waliokukamata, waliofunga watoto wako, waliofunga nyota yako. Leo natumia mamlaka, natumia neema ya kiutume, natumia authority leo, wakamatwe mateka, wakamatwe mateka mahali wanaporogea. Leo ndio mwisho. Kijiji chenu wengine walichukulia, I can hear the Lord telling me, na wengine walichota mchanga yenu na wakaweka kwa hadi baga. Leo hiyo mchanga ndio itawazika, hiyo mchanga ndio itawazika, hiyo mchanga ndio itawazika. Yaani kuna masaa inafikanga wanaanza kupigana wale wanaokukanyangia. Unaishi kwa kaenda kamoja, yaani unapata kuna mahali huwezi ukavuka. Simama useme watiete, sema Bwana Yesu, wachawi wa kijiji, simama, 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 sema Bwana Yesu, wachawi wa kijiji wamenizoea sana, leo ndio mwisho. Sema Bwana Yesu, yule anafanya kazi na nyota yangu, leo ndio mwisho. Sema Bwana Yesu, yule anafanya kazi akitumia jina langu, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Hata huu mji itakurumanga mmoja hii wiki ama wawili ghafla, wametuzoea sana. Ukipata kakali kijiji na kuita, unaanza kuota ndoto za kule nyumbani, unaanza kuota ukipiga ugali na shushu, na shushu alikufa ukwambia ototuwekuyangalama nozuni wakwiye imaanisha ni mabeba maitwa, imaanisha ni makusamo niena makwita, imaanisha maisha mayundukaila kwako. Leo ndio mwisho, leo wagombe, leo wagombe, hiyo kijiji chenu kikuachilie. Listen, wengine walikamatwa na wachungaji, mchungaji wa area tu asisiondo ende akuya ndinane samaitwa akuya kwatu nduombea nakene wakuia kuikisema satani leo imulipukie, leo imupige, leo na roho ya kijiji inasema iwarudie. Wengine walirogwa na watu wa kwao, hiyo kijiji itakuachilia. Inasema kijiji itakuachilia. Wale wamekuwa wakikurogaroga wakwache moko mako aikenduwika nikotenda kumaanisha toilela rekodi zako leo watazifuta wenyewe, hata kama walikufa. Onelia inyako itamwendea na nguvu. Baba yako amepewa nguvu iliyo zaidi ya nyati. Ninataka kuongelesha, umekuwa ukitafuta kazi ya upati, walikusamoni yani waikenduwita maana wamekuongeza ni makuitite. Umekuwa ukiota na watu waliokufa, sio ati watu walikufa, ni wachawi wa kijiji wanakuita urudi kijijini. Leo watarudiwa na maroho zao. Kijiji itakuachilia, kijiji itakuachilia. Hata mimi nitakataa maisha ya kuzunguka kwa kijiji, maisha ya kuhubiria watu kijijini. Ninaenda kuhubiria mataifa, watapokea mamlaka. Wengine hapo wako na huduma kubwa, lakini huduma zao zilikanyangiwa chini. Wengine walirogwa na wachungaji, wakarugwa na praise and worship, wakarogwa na watu wale wanafanya kazi na wao, wakafia kwa wote. Huduma ziachiliwe, nasema huduma ziachiliwe, nasema huduma ziachiliwe, nasema huduma ziachiliwe, kazi ziachiliwe. Nasema sare malika maitwamoleche satani metwamoleche onevyo ni bro wakwabie Nasikia Mungu akiniambia kijiji kimefunga watu muda mrefu, kuna masaa inafikana tunaongelesha kijiji, wamekuwa wakipita kijijini, leo nitawakamata, kijiji kitaachilia, kijiji kitaachilia, walikukamata kijijini, leo uchawi warudie, uchawi warudie.